Zipo Nigeria. Kuna Rolls Royce Cullinan.
Ooh. Oh.
Cullinan.
Cullinan. Wanataka Rolls Royce Cullinan.
Cullinan.
But here's ngoja me Rolls Royce are the kings of making luxury cars.
Cullinan. Okay.
Yaani tukija tukisema tunataka kutengeneza gari ambayo ni luxury, lazima tu consult Rolls Royce bwana. Wewe utaenda consult nani?
Luxury, luxury, luxury.
Kampuni ipi ya kwanza tunaenda kuiconsult?
Bentley.
Okay, yeah, I mean Bentley wanaingia top 3 lakini they are sio wa kwanza. Believe me. Rolls Royce. Oh, ushaicheki Phantom.
Yeah, oh yeah. So Phantom looks heavy. Me, I spend really heavy.
Sasa if you think Phantom looks heavy, you should see the Cullinan. Cullinan ina 6 liter V12 engine. 600 brake horsepower. Just look at it, man. Eh? Just look at this car, man. Hebu liangalie jinsi ilivyo. Unajua gari ni kubwa bro. Ni kubwa. Yaani ni kubwa kishenzi, yaani sio kidogo, ni kubwa. Alafu yani it's just
It's very rich.
no offense. Yaani mimi ningekuwa na hela ningenunua ile gari. Alafu ningekuwa daily driving yani. Naenda nalo Kariakoo, Posta, Kidimbwi.
Alimalizi wiki.
Fresh tu, hata TRA wanitafute.
Sasa TRA tu ushakuanguliwa huko.
Ah, sawa, hapo ningewacheki labda Jubilee Insurance hivi na nikacheki kipango changu kikubwa kikubwa cha insurance kile cha Prestige kile.
Utafanyaje sasa? Unaenda kulilaza? Prestige.
Eh,
Unaenda kupata insurance unapewa kahawa kwanza.
exactly.
Maana bili yake hiyo. Sio kazimia, kupe sukari. Okay.
To prove mimi ngoja na we should show the people clip moja jinsi gani ile gari limetengenezwa na yani kwa ajili ya maximum comfort. Unajua engine, kuna tunapotengeneza magari ya luxury, kuna tendency ya engine vibrations kuwa transmitted kwenye cabin ya watu.
Okay, yeah.
Alafu inakuwa sio nzuri kwa sababu sasa zile vibrations zile unazisikia ndani ya gari, kwa watu mmekaa na gari mnasikia engine inavyo vibrate, inavyopiga makelele. Sasa what's the point of being luxury? Sasa hizo kelele zinasikika. But here's the thing. Cullinan ukifungua bonnet, sawa, ile engine bay ukachukua coin ukaiweka juu ya engine bay, likawashwa ile gari, ikapigwa rev, ile coin haianguki ikiwa imesimamisha ile shilingi ile ukiweka juu ya engine bay race,
Okay. Shilingi, wewe unachukua shilingi kwenye engine pale. Ukapiga mafuta hivi. Engine coin nini chinga yanguki.
that's how stable zile nani zake ziko, ni zile wanaziita mount, engine mounts, sawa, ziko yani that's how ziko very very stable, kiasi kwamba ni vibration hai transmit vibration yote kwenye chassis ya gari, kiasi kwamba ile shilingi haianguki, ile vibration haitiki, yani engine hai, it's super crazy.
Engine mount.
We should just look at the video, you just.